Wenye haki wataishi kwa imani hii, kwa imani watafichwa siku ile ya kiyama. Wenye haki watafichwa siku ile ya kiyama, ya kiyama, ya kiyama. Mashahidi wa Yesu watapita kwenye tanuru, watapita kwenye dhoruba. Ni kwa imani, ni kwa imani tutashinda. Ni kwa imani, ni kwa imani tutashinda. Tulipotanga mbali tukawa chini ya kongwa, kongwa la utumwa wa dhambi. Mwokozi kama taa juu mlimani akatuangazia tuione njia, njia ya uzima, ya uzima. Tumtegemee yeye, tegemee Yesu, tegemee Yesu, awe ni ngao yako. Tegemee Yesu, tegemee Yesu, awe ni ngome yako. Tulipompokea Yesu na kumwamini Mungu, tukawa warithi wa ufalme. Mwokozi kama taa juu mlimani akatuangazia tuione njia, njia ya uzima, ya uzima. Tumtegemee yeye, tegemee Yesu, tegemee Yesu, awe ni ngao yako. Tegemee Yesu, tegemee Yesu, awe ni ngome yako. Tegemee Yesu, tegemee Yesu, awe ni ngao yako. Tegemee Yesu, tegemee Yesu, awe ni ngome yako, awe ni ngome yako.
Nitaonana na Yesu uso kwa uso kweli, siku ile shangwe tele nikimwona Mwokozi. Tutaonana kwa macho huko kwetu mbinguni, na kwa utukufu wake nitamwona Halisi. Tutaonana kwa macho huko kwetu mbinguni, na kwa utukufu wake nitamwona milele. Mbele yake yafukuzwa machozi na huzuni, kipotovu kitanyoshwa, fumbo litafumbuka. Tutaonana kwa macho huko kwetu mbinguni, na kwa utukufu wake nitamwona milele. Uso kwa uso hakika, pale pale furaha. Nitafurahi kabisa nikimwona Mwokozi. Tutaonana kwa macho huko kwetu mbinguni, na kwa utukufu wake nitamwona milele.
Askofu, tupatie ombi.
Tuombe. Baba mwema, tunasema asante kwa ajili ya jioni mchana huu. Mchana huu tuna somo, tunakuomba ukaweze kumbariki mtumishi ambaye umemwandaa kwa ajili ya kulitoa somo hili, lakini pia nasi wasikilizaji likaweze kusaidia na maisha yetu yakaweze kubadilika kupitia somo hili la mchana huu wa leo. Baba, tunakuomba ukaendelee kuwa pamoja nasi, kumbariki kila mmoja wetu, ni katika jina lako Yesu, amen.
Yeah.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati Bwana ni mwema.
Sabato iliyopita tulikuwa na somo. Wangapi wanakumbuka tuliojifunza? Ndio. Angalau vitu viwili vitatu ambavyo tulitoka navyo.
Tulijifunza kwamba mwanadamu aliumbwa kwa sura ya Mungu, lakini baada ya kutenda dhambi ile sura ya Mungu kwa mwanadamu ya
Ilitoka. Tukawa tuna sura ya nani sasa?
wamalizie wenzangu.
Eti baada ya ile sura ya Mungu kutoka, baada ya Adamu na Eva kutenda dhambi, tukawa tuna sura ya nani? Yaani tuna tabia za nani?
Za Ibilisi.
Za shetani, si ndio? Na tulisoma nukuu moja. Mwingine kabla kufika huko. Huyo yeye kasema hiyo ndo alitoka nayo. Mwingine anachokumbuka, mzee, kama niliona mkono wako.
Ndio. Kwa hiyo tukaona kurudisha sura na tabia ya Mungu ni kwenye mikutano ambayo Mungu ameiandaa, kwamba makambi ni sehemu mojawapo ambao tunaenda kujifunza na Mungu anaitumia kurudisha tabia yake kwenye mioyo ya wanadamu.
Asante kabisa kwamba kupitia hii mikutano ni mpango wa Mungu ambao ameweka ili kurejesha ile nini? Ile sura ambayo ilifanyaje? Ilipotea. Si ndio? Na mkutano mmojawapo ni mkutano wa makambi. Mkutano wa nini? Wa makambi. Mwingine yeye aliondoka na hayo. Mwingine Sawa. Haya. Tuliona hiyo tabia ambayo ilitoka, tulikuwa na tabia Adam na Eva waliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, lakini baada ya dhambi ile tabia ilifanyeje? Ilibadilika. Ilibadilika, na ilipobadilika sasa tukawa wote tumezaliwa kwa tabia ya Adamu. Tabia ya Adamu ambayo tayari alikuwa sasa ni nani? Ni mdhambi. Na tuliona Mungu alitoa muda. Mungu alitoa muda. Huu muda lengo lake ilikuwa ni watu wajue tabia za shetani na watu wajue tabia za Mungu. Kwa mfano sasa hivi tukiambiana hapa tabia za Mungu ni zikoje, si tutazitaja? Tutazitaja kwa sababu tumeona na kusoma na kusikia, si ndio? Lakini Mungu angemwangamiza tu shetani kule kule juu, malaika wasingejua tabia za Mungu, si ndio? Wangesema tu kwamba Mungu ni mkatili, Mungu hana haki, Mungu ana upendeleo. Kwa hiyo shetani angepata ushindi. Kwa nini? Kwa sababu angemwangamiza tu bila kutoa muda wa yeye kujidhihirisha. Angetokea mwingine akasema kama mwenzangu yeye alifanyiwa hivi, basi we Mungu sio haki. Kwa Mungu alitoa nini? Alitoa nafasi. Kwa nini alitoa nafasi? Kwa sababu tulisoma kwenye kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 410 na hii aya ya 3 tulisoma kwamba, tulipitia hapa, nasema Pambano Kuu anasema ukurasa wa 411 anasema, kwa hiyo ilipasa idhihirike mbele ya wakazi wote wa mbinguni na mbele ya sayari zote kuwa serikali ya Mungu ilikuwa ya haki, sheria yake ilikuwa kamilifu, ilikuwa kamili. Shetani alitengeneza mazingira yaliyoonesha kana kwamba yeye mwenyewe alikuwa akipambania ustawi wa ulimwengu wote. Tabia halisi ya Ibilisi na lengo lake halisi ilikuwa lazima vieleweke kwa wote. Ilipasa apewe muda ili ajifunue mwenyewe kwa kazi zake ovu. Kwa Mungu alitoa muda. Muda huu ni muda wa kurejesha sura ya Mungu kwenye maisha ya mwanadamu, lakini pia na kufahamu tabia za nani? Za shetani. Na tabia ya shetani tulijifunza kwamba ilifahamika wazi na malimwengu yote pale ambapo Yesu Kristo alipokuwa anapitia yale mateso, ndipo tabia ya shetani, malaika watakatifu walipogundua kwamba shetani hana upendo. Hana nini? Upendo. Kwa hiyo tangu hapo shetani hana mamlaka tena ya kumdanganya hata malaika mmoja. Kwa nini? Kwa sababu malaika tayari washajua nini? Kwamba shetani ni mwongo. Lakini pia na sayari zingine ambazo Mungu alizoziumba ambazo kuna viumbe pia, Mungu pia wale hawezi kudanganywa tena. Kazi imebaki kwetu. Kazi imebaki kwetu sisi ambao tunatakiwa turejeshe sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo tuliona pia kuna kaida za ibada au taratibu za ibada ambazo Mungu alitoa kwa ajili ya kurejesha sura na mfano wake. Tuliona wana wa Israeli waliambiwa waweze kufanya baadhi ya sikukuu. Sikukuu zilikuwa saba. Zilikuwa saba. Na katika hizi sikukuu saba walitakiwa kuhudhuria sikukuu tatu. Wapi? Yerusalemu. Tuliona sikukuu ya kwanza ilikuwa ni sikukuu gani?
Pasaka. Ilikuwa nini? Pasaka. Hivi sisi tuna Pasaka, tuna nini? Tuna Pasaka? Mzee, tuna Pasaka sisi?
Tuna meza ya Bwana ambayo udhihirisho ni kama Pasaka.
Tuna meza ya Bwana ambayo yani Yesu alifanya hivi hivi. Sawa? Pasaka ilikuwa inahusu wana wa Israeli kutoka utumwani, si ndio?
Mm-hmm.
Na waliambiwa wapake nini? Damu, si ndio?
Mm.
Na ile damu ilikuwa inawakilisha kifo cha nani? Cha Yesu. Sasa Yesu alishakufa.
Mm.
Sasa Yesu akaibadili kidogo tu, yani kaibadili kidogo tu.
Mm.
Sasa hivi tunaita meza ya Bwana.
Ya Bwana.
Hiyo ilikuwa sikukuu ya kwanza ambayo ilikuwa inafanyika tarehe 14 mwezi wa kwanza. Kesho yake walikuwa na sikukuu inayoitwa sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Lakini pia walikuwa na sikukuu ya kutikisa mganda. Lakini pia walikuwa na sikukuu za majuma. Lakini pia walikuwa na sikukuu ya kupiga baragumu. Lakini pia walikuwa na sikukuu ya upatanisho. Walikuwa na sikukuu ya upatanisho. Lakini pia sikukuu ya mwisho ilikuwa ni sikukuu ya vibanda. Bwana ni mwema.
Amen.
Ilikuwa sikukuu ya vibanda. Na tuliona kwamba hii sikukuu ya vibanda ilikuwa na maana nne. Ilikuwa na maana nne. Maana ya kwanza tuliona ilikuwa inaonesha ukombozi wa wana wa Israeli kutoka utumwani kwenda nchi ya ahadi. Hiyo ni sikukuu ya vibanda, ukombozi kutoka utumwani kwenda katika nchi ya ahadi. Lakini pia tuliona kwamba ilikuwa ni shukrani kwa Mungu, ilikuwa inamaanisha shukrani kwa Mungu kwa ulinzi wa Mungu kwa taifa la Israeli jangwani. Walikuwa wanamshukuru Mungu. Jambo lingine ilikuwa ni kutoa shukrani kwa mavuno ya mashamba yaliyopatikana. Walikuwa wanamshukuru Mungu kwa mavuno waliopata. Jambo lingine tuliona ilikuwa ni kivuli au ni kivuli cha mavuno au kivuli cha sikukuu ya vibanda itakayofanyika wapi? Mbinguni. Ni kivuli au mfano wa sikukuu ya vibanda itakayofanyika mbinguni. Lakini pia jambo ambalo lilikuwa pia nalo wanamshukuru Mungu ilikuwa ni kwa sababu walikuwa wametoka kusamehewa dhambi zao. Walikuwa wametoka kusamehewa dhambi zao, wametoka kwenye sikukuu ya upatanisho. Kwa hiyo hizo ndo tuliona maana ya nini? Tuliona maana ya sikukuu hizi za vibanda. Lakini pia tuliona maagizo. Tuliona maagizo ambayo Bwana aliyasema yaweze kufanywa. Mungu alitoa maagizo yaweze kutekelezwa katika sikukuu hii ya nini? Ya vibanda. Jambo la kwanza, Mungu alisema hii sikukuu ya vibanda ifanyike tarehe 15 mwezi wa 7. Tarehe 15 mwezi gani? Ya 7. Wangefanya mwezi wa 4.
Isingekubalika si wakati wa mavuno.
Haya. Lakini pia jambo lingine, kutoa sadaka kwa njia ya moto. Hilo ilikuwa ni agizo lingine ambalo Mungu alisema. Lakini pia jambo lingine, kuachana na kazi za kidunia zisizo za lazima. Kwa jambo lingine Mungu alisema kwamba inapofika kipindi cha sikukuu ya vibanda, watu waache kazi zao. Watu waache kazi zao, waende kwenye sikukuu gani?
Za vibanda. Lakini pia tuliona kwamba sikukuu ya vibanda ifanyike baada ya mavuno. Ifanyike baada ya mavuno. Kisha vuna tunaenda kwenye sikukuu ya vibanda. Mmoja akauliza kama sijavuna sasa, tukasema kwamba kama kulikuwa kuna jambo lolote ambalo limekufanya usivune, huenda ugonjwa au jambo fulani ambalo ni mbingu inairidhia, hiyo haina nini shida. Lakini kama ulikuwa unavuna kwenye mashamba ya wenzako, unavuna ukapasahau kwako, basi wewe una nini? Utakuwa na hatia. Na kama ulikuwa unaumwa, tukakubaliana kwamba ukishapona au siku za vibanda zikiisha, chukua yale mazao, ile sadaka, peleka kumshukuru nani? Mungu. Lakini pia tuliona jambo lingine, siku ya kwanza ya siku ya vibanda, watu wachume matawi ya nini? Wachume matawi ya mitende na matawi gani? Matawi ya mieledi, ya vijitoni, yani majani haya matawi yake watu wachume. Kwa hiyo wanasherehekea, wanasherehekea kwa kutumia nini? Kwa kutumia matawi ya nini? Ya miti mibichi. Yaani kama ndio bendera yao. So mkiona rais akija watu wanashika bendera wanafanya hivi. Sasa siku hii, siku ya kwanza kabisa watu walikuwa wanatakiwa kuchukua matawi ya miti wanasherehekea hiyo. Lakini pia jambo lingine tuliona kwamba Mungu aliagiza watu wakae kwenye vibanda. Watu wakae kwenye nini? Vibanda. Watu wakae kwenye vibanda. Sio wengine gesti, wengine kwenye vibanda. Hapana. Mungu aliagiza watu wote tukae kwenye nini? Kwenye vibanda. Hilo ndio agizo la Bwana. Jambo lingine Mungu aliagiza kila mwanafamilia anatakiwa kushiriki. Kila mwanafamilia anatakiwa kufanyaje? Sio baba unamwambia mama nenda kaniwakilishe, alafu wewe unaenda kwenye kazi. Hapana. Wote tunatakiwa tushiriki kwenye sikukuu gani? Ya vibanda. Jambo lingine, kutokwenda katika sikukuu ya vibanda bila sadaka. Kutokwenda kwenye sikukuu ya vibanda bila sadaka. Kwa nini? Kwa sababu walitoka kwenye wakati wa mavuno, washavuna, sasa wana cha kumtolea nani? Mungu. Bwana asifiwe. Lakini pia tuliona kwamba Mungu aliagiza kwenye Kumbukumbu ya Torati 16:17 kwamba kutoa sadaka kulingana na baraka za Mungu. Kutoa sadaka kulingana na baraka za Mungu. Yaani wewe ujipime tu mwenyewe kuanzia mwaka jana mwisho wa kambi mpaka leo mwanzo wa kambi, ni mambo mangapi ambayo Bwana amekutendea? Alafu umtolee kulingana na nini? Kulingana na alivyokubariki. Bwana ni mwema. Sasa tunamalizia tu sehemu ya mwisho, sio ndefu. Tunamalizia tu maagizo ambayo sasa sisi tumeagizwa. Sisi tumeagizwa, sisi ambao tunaishi kipindi hiki cha nini? Cha mwisho. Na sisi kuna maagizo ambayo tumeagizwa ambayo ni lazima tuyafuate. Sasa kabla ya kusoma haya maagizo, tuenda tujadiliane hili jambo. Hivi Biblia nani aliyeandika? Mwandishi wa Biblia ni nani?
Wengi.
Wakorintho?
Wako wengi.
Wako wengi.
Ndio.
Haya. Taja mmoja.
Musa,
Musa, mwingine Mzee wa kanisa unaona eh? Haya, sasa Biblia imeandikwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu, si ndio? Akiwatumia nani?
Wanadamu.
Akiwatumia wanadamu. Ndio kina Musa, wakina Petro, kina Yohana, hao waliongozwa na Mungu kuandika neno la Mungu. Na ndio maana hata unaposoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Yohana anaambiwa haya uyaonayo ufanyaje?
Yeah.
Uyaandike. Ukisoma Ufunuo sura ya kwanza, Ufunuo sura ya kwanza fungu la 19, Ufunuo sura ya kwanza fungu la 19 inasema, basi haya uyaonayo, basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyoko na yale yatakayo kuwapo baada ya hayo. Kwa mwandishi aliyeandika Biblia takatifu ni Roho Mtakatifu, akiwaongoza nani? Akiwaongoza wanadamu. Kuna mtu ana wasiwasi hapo? Haya. Sisi tuna roho ya unabii. Ukisoma Ufunuo 14, Ufunuo 14, 19, Ufunuo 19 fungu la 10. Kama umefika unaweza kusoma.
Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudieni Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii.
Ushuhuda wa Yesu ndio roho ya nini? Roho ya unabii ni nini? Sio mahubiri, ni darasa. Kwa kuna kuchangia, kuna kuuliza swali. Roho ya unabii ni nini? Wewe kama unatabasamu au roho ya unabii ni nini jamani? Roho ya unabii ni karama ya unabii. Karama ya nini? Yaani kwa mfano hapa kama kuna mtu ana karama ya unabii, Mungu atajifunua kwake humu ndani. Kama kuna mtu ana karama ya unabii, Mungu atajifunua kwake ili atupatie sisi maneno ya nani? Ya Mungu, si ndio? Na sisi Waadventista Sabato karama ya unabii tumeipata kupitia kwa nani mpaka sasa hivi aliyethibitika?
White.
Mama.
White.
Haya, huyu kasema Mama White, mwingine? Mama White. Wengine wanamuita Bibi White. Sawa? Wengine wanamuita Nabii Ellen G. White, yote ni majina yake. Sasa hii roho ya unabii zimeandikwa na nani? Tumeona Biblia imeandikwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu akiwatumia nani? Mwanadamu. Na sisi, na roho ya unabii imeandikwa kwa nani aliyeongoza uandishi wa roho ya unabii? Yaani hapa inatakiwa tujadili hili ili tujikamate sisi wenyewe, ili tukiacha kwenda kwenye makambi tujue tumemwasi nani. Sawa, sasa kuna nukuu hapa kutoka kwenye roho nabii, inatoka kwenye barua ya Mama White au ya Nabii Ellen G. White, barua ya 2 ya 1900, maneno haya yanasema hivi: Roho Mtakatifu ni mwandishi wa maandiko na roho ya unabii. Roho Mtakatifu ni mwandishi wa maandiko matakatifu, yani haya hapa, sawa eh? Lakini pia Roho Mtakatifu huyo huyo ndiye mwandishi wa nini? Wa vitabu vya roho ya Nabii wa Mungu anasema hizi havipaswi kupotoshwa na kugeuzwa kumaanisha kile ambacho mwanadamu anaweza kutaka kimaanishe. Yaani hatutakiwi kuvipindisha pindisha. Mungu amesema usiibe, wewe ukaleta tafsiri yako kwamba ukibanwa kama Waislamu kwamba ukibanwa bwana kule huko jangwani afu kuna nguruwe chinja huu. Kwa hiyo nabii wa Mungu anasema hatutakiwi kuvipindisha. Anasema kutekeleza mawazo na hisia za mwanadamu, kutekeleza mipango ya mwanadamu katika hatari zote. Sasa point hapo ambayo inatakiwa tuondoke nayo kwamba aliyeongoza uandishi wa roho na nini, uandishi wa Biblia ndiye aliyeongoza uandishi wa roho ya nabii. Kwa hiyo jambo likisema kwenye roho nabii, ukiipuuza ni umempuuza Mungu, umempuuza Mungu. Sasa tulisoma kwenye roho nabii wiki iliyopita kwamba inatakiwa wanafamilia wote wafanyeje? Waende, si ndio? Asikose mtu. Tulisoma kwenye roho nabii kwamba kwenye sikukuu ya vibanda tulisoma kwamba twende na nini? Twende na sadaka. Twende na nini? Tulisoma kote kwenye Biblia, tulisoma kwenye maandiko, kwenye roho nabii tulifanyaje? Tulisoma. Sasa leo tunakwenda hatua nyingine mbele kuhusu siku hii ya nini? Ya vibanda. Nini ambao sisi tumeagizwa sisi ambao tunaishi katika kipindi hiki cha mwisho. Nitatumia roho ya nabii, namna nabii wa Mungu alivyoelezea swala la sikukuu ya vibanda, alafu nitatoa nafasi ya maswali na nyongeza, alafu tutahitimisha. Kuna nukuu inatoka kwenye barua ya 23. Nukuu inasema hivi, inahusiana na habari ya makambi. Inasema kama watu tumeitwa kufikia kiwango cha juu zaidi cha kufikiwa, mikutano yetu ya makambi inapaswa kuzingatiwa kama misimu mitakatifu. Kwamba sikukuu ya makambi inapaswa kuzingatiwa kama misimu mitakatifu. Maana yake sasa hapa ni kinyume. Tusipozingatia tunapindisha hili andiko na kuwa misimu mitakafujo, si ndio? Yaani tusipozingatia maana yake kwamba tumefanya kuwa misimu mitakafujo, kwamba sio mitakatifu. Kwa hiyo anasema kwamba mikutano yetu ya makambi inapaswa kuzingatiwa kama misimu mitakatifu yenye taadhima wakati tunapotarajia mengi kutoka kwa Mungu. Anasema kila mkutano wa makambi unaofanyika unapaswa kuwa somo la utaratibu moja, na unadhifu mbili, na uchumi. Mambo mangapi? Utaratibu, unadhifu na uchumi. Anasema chakula kinachotayarishwa kwa ajili ya wakambikaji kinapaswa kiwe kizuri na cha kupendeza. Chakula kinachotayarishwa kwa ajili ya wakambikaji kinapaswa kiwe kizuri na cha kupendeza. So unafika kwenye meza unasema, Gani? Mpaka hamu ya kula yote inakata. Anasema kilicho huru kwa kutokuwa na vyakula vyovyote vya nyama na chai na kahawa na vinywaji vingine vyenye madhara. Anasema mahema ya familia yanapaswa kuwa nadhifu na yenye utaratibu, na katika harakati zetu zote twapaswa kuonyesha matokeo ya mpangilio mzuri. Bwana anadai pia kwamba usafi utakuwepo katika kambi zima. Kiongozi wa Israeli alitoa maagizo ya pekee kwa Israeli kuhusu jambo hilo. Kanuni zilizowekwa katika kambi la Waebrania zinapaswa kuwa somo kwetu. Kwa nabii wa Mungu amefafanua, ameeleza namna gani makambi yetu yanapaswa kufanyeje kuwa. Kwanza akasema sikukuu ya vibanda ni mitakatifu yenye taadhima. Kwa hiyo ni lazima tuyazingatie, si ndio? Akasema sikukuu ya vibanda inapaswa iwe somo. Yaani tukienda kwenye sikukuu ya vibanda, tukitoka kule tunakuwa tumepata somo. Na somo gani? Somo la utaratibu, kwamba kanisa la Mungu ni la utaratibu. Kwa hiyo tukitoka kule tunasema kambi la leo lilikuwa na nini? Na utaratibu. Kwaya wana utaratibu. Nini nini, hata wale makameramani wale ambao tunaona pale na wao wanatakiwa waende kwa nini? Kwa utaratibu. Akasema unadhifu. Unadhifu. Unadhifu ni nini?
Usafi,
Usafi.
yaani muonekano kwa ujumla, yaani mtu nadhifu.
Unajua Balaam alishindwa kuwalaani wana wa Israeli. Sababu mojawapo, alipopanda kule juu mlimani, alipoangalia ile kambi la wana wa Israeli, mwenyewe akaingia uoga. Jinsi kambi ilivyopangiliwa, akasema watu hawa ndio wakulaani. Kwa hata na sisi kwenye kambi, kambi inatakiwa ipangwe kwa mpangilio. Kwa hata kama ni viti, basi viti vipangwe kwa mpangilio. Vipangwe kwa mpangilio. Na mahema nayo yapangwe kwa mpangilio. So mlango wa hema ya huyu imeangalia chooni, mara hamna. Lazima tupange mahema kulingana na nini? Na utaratibu. Lakini pia akazungumzia swala la uchumi. Nabii wa Mungu amesema swala la gani? La uchumi. Kwa kwenye kambi inatakiwa tuwe wachumi. Tuwe gani? Wachumi. Mfano, sisi uwezo wetu wa kuwa na kwaya ngeni hatuna, lakini tunataka kwaya kutoka Kongo. Umeona hiyo? Ila uwezo wetu wa kuwa na kwaya ngeni hatu. Kwa hili tupate kwaya kutoka Kongo, inatakiwa sasa tuminyane sisi, si ndio? Tupate hela kwa ajili ya kutoa kwaya wapi? Kongo. Hatimaye watu wa Mungu wanaenda kambini, Mtu anaenda kambini lakini kabisa ni moyo wake huko pale. Kwa hiyo inatakiwa tuwe wachumi. Maji ya kunywa mfano. Kuna maji yanauzwa 700. Lakini kwa kuwa sisi ni taifa takatifu, hebu tuchukue maji ya 1500. Hapo uchumi haujafanyeje? Haujazingatiwa. Yaani hapa nabii wa Mungu anachosema tuendeshe kambi kulingana na uwezo wetu. Ndio nabii wa Mungu anachosema. Lakini pia akazungumzia swala la chakula kwamba chakula kinatakiwa kiwe kizuri, kiwe kizuri na cha kupendeza. Kiwe kizuri na cha kupendeza. Sasa hapa ni mimi tunaongeza kalenga wale wana matengenezo, wanaojiita wana matengenezo. Kwa bwana usiweke chumvi, usiweke nini? Nabii wa Mungu anasema chakula kiwe kizuri na cha kufanyaje? Cha kupendeza. Usiweke mafuta. Hapana.
Lazima chakula kiwe kizuri na cha kupendeza. So wanakambi wanafika kwenye chakula wanakata tamaa kabisa ya safari ya kwenda mbinguni. Jambo lingine kazungumzia, chakula hakitakiwi kuwa na aina yoyote ya jamii ya nyama. Chakula hakitakiwi kuwa na aina yoyote ya jamii ya nyama. Na unapozungumzia jamii ya nyama ndio kaelezea hivyo. Hii anasema vinywaji vyenye madhara havitakiwi. Vinywaji vyenye madhara havifanyeje? Vinywaji vyenye madhara si tunavijua?
Ndi
Mfano
pombe, soda na kadhalika, bia.
pombe, soda, bia. Bia si ndio pombe hiyo hiyo? Au huku zina tofauti.
Zina tofauti.
Hii F akasema kambi inapaswa kuwa safi. Kambi inapaswa kuwa safi, isiwe chafu. Hata tukienda na wale ambao tumewaalika wanasema kweli wa Sabato ni watakatifu wa Bwana. Kambi ni safi. Sio ukienda chooni kule da, kama ulikuwa umebanwa unashangaa ile hamu yote imekata, machafu. Kwa sisi wenyewe ndio watunzaji wa nini? Wa kambi. So umekunywa maji unatupa tu nini? Kopo. Nabii wa Mungu hiyo ameeleza haitakiwi. Alafu la mwisho akasema mahema yapangwe kifamilia. Mahema yapangwe kifamilia.
Ndio.
Hii ni familia fulani, hii ni familia fulani, hii ni familia ya fulani. Kwa ile ambayo tunarundikana wote kama wanaosafirishwa kwenda Kongo. Ile sio nzuri. Ile nabii wa Mungu hajafanyaje? Hajaisema. Kwa mahema yapangiliwe kwa nini? Kwa familia. Hiyo ni nukuu ya kwanza. Nukuu nyingine inasema mashauri juu ya chakula. Mashauri juu ya chakula, nabii wa Mungu naye pia na hapa na anasema yafuatayo, ukurasa wa 378 anasema yafuatayo kwa wale ambao mmepanga kutokwenda kwenye makambi, tujue kabisa tusipoenda tumemwasi nani? Roho nabii imeandikwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. 378 aya ya 4 inasema tunapaswa kuweka juhudi kubwa kuwafundisha watu ukweli wa matengenezo ya afya katika kila mkutano wa kambi. Jitihada zinapaswa kufanywa ili kuonyesha kile kinachoweza kufanywa katika kutoa lishe ya kupendeza safi inayotokana na nafaka, matunda, karanga na mboga mboga. Kila mahali ambapo watu wanapewa ukweli, maelekezo yanapaswa kutolewa kuhusu sayansi ya kuandaa chakula cha kiafya. Kwa hiyo inatakiwa sio kuimba tu na kusikiza neno, lakini pia kuwe na mafunzo kwenye kambi, kuwe na nini? Mafunzo ya namna ya kuandaa nini chakula chenye nini? Chenye afya. Wadada wafundishwe, wale ambao hawajui kupika, wamama nao waongezewe elimu. Nasema wafanyakazi wanapaswa kuchaguliwa ambao wanaweza kufanya kazi kutoka nyumba hadi nyumba katika kutoa elimu. Sio sisi tu pale, pia inatakiwa wachaguliwe watu wa kwenda kufundisha nyumba kwa nyumba elimu ambayo tunaipata wapi? Pale kambini. Inatakiwa iwe hivyo. Lakini pia akasema lishe itolewe yenye kupendeza, safi, inayotokana na nafaka, matunda na karanga na mboga. Bwana ni mwema.
Wakati.
Nukuu ya mwisho kabla sijaruhusu nyongeza na maswali, somo la leo ni fupi tu. Inatoka kwenye ukurasa wa 379 Aya ya 3 inasema hivi: mikusanyiko mikubwa ya watu wenye kutoa aya ya 3 hii hapa anasema mikusanyiko mikubwa ya watu wetu hutoa fursa nzuri na fursa nzuri ya kuonyesha kanuni za matengenezo ya afya. Miaka kadhaa iliyopita katika mikusanyiko hii mengi yalisemwa kuhusu matengenezo ya afya na faida ya chakula cha mboga. Lakini wakati huo huo nyama ziliwekwa kwenye meza katika hema ya kula, na vyakula mbalimbali visivyo vya kiafya viliuzwa kwenye meza na vyakula mbalimbali visivyo vya afya visivyo vya kiafya viliuzwa kwenye meza ya chakula. Imani bila matendo imekufa. Anasema na maelekezo kuhusu matengenezo ya afya bila kuonesha kwa vitendo hayakuamsha watu kwa kina zaidi. Katika mikutano ya makambi ya baadaye, wale wanaosimamia walielimishwa kwa vitendo na pia kwa mafundisho. Hakuna nyama iliyowekwa kwenye hema la kulia chakula, lakini matunda, nafaka na mboga zilitolewa kwa wingi. Wageni wanapouliza maswali kuhusu kutokuwepo kwa nyama, sababu ilielezwa wazi kwamba nyama si salama kwa afya zaidi. Hapa chini anaelezea vyakula ambavyo sio vizuri, kazungumzia pipi, ice cream na vingine kama hivyo kwenye uwanja wa kambi. Kwa hayo ndiyo maelekezo ambayo sisi tumeelekezwa kwamba elimu itolewe kambini kwa ajili ya upishi. Kwa ajili ya nini? Upishi wa chakula chenye nini? Chenye afya. Lakini pia na walimu wachaguliwe kwenda kufundisha nyumba kwa nyumba. Bwana ni mwema na wakati wote. Karibuni kwa swali, kwa nyongeza katika sehemu hii. Ndio.
Kwa kuwa tunaamini kwamba Biblia imeandikwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na vitabu vya roho ya unabii vimeandikwa kama ilivyoandikwa Biblia. Sasa kuna machapisho mengi, utajueje kwamba hii ni roho ya unabii? Kwa mfano, unaweza ukakutana na kitabu kimeandikwa Homa ya Dunia. Je, hiyo ni roho ya unabii? Au usiogope, hiyo ni roho ya unabii? Sasa nitaka tu tuweke wazi juu ya vitabu vya roho ya unabii tofauti na machapisho mengine.
Asante jamani. Utajuaje kwamba hiki ni kitabu cha Roho Nabii na hiki sicho? Tofauti wake ukoje? Ndio.
Mimi binafsi samahani, lakini nisimchanganye mtu yoyote ile. Mimi binafsi mimi nashindwa kuelewa hapo, yaani kabisa tunaachwa mbali. Unakuta kwa mfano kwenye makusanyiko kama kambi, sasa unakuta hapo hapo nimeona panaeleza kwamba chakula kiwekwa mezani, matunda, nafaka na kila kitu, mboga mboga kwa wingi, nyama haijataja. Lakini unaweza ukakuta michango inakuwa mingi ili tujiburudishe kwa nyama. Sasa tuamini lipi? Na hawa wahubiri wanaohubiri juu ya ulaji wa nyama ni hao hao.
Sawa.
Sasa tutaelewaje? Tusaidiwe.
Sawa, tutatue kwanza swali la ndugu pale. Tutajuaje kwamba hivi vitabu vya Roho Nabii na hivi sivyo? Haya. Kwa mfano mimi hapa nikaandika kitabu. Hiyo sio Roho Nabii. Hata iwe maneno ya Mungu kwamba nimeandika pale, nimeandika nikanukuu Biblia, nini nukuu za Biblia, nikaja nikachukua wino nikadumbukiza pale, sawa? Hiyo sio roho ya Hiyo ni sauti ya unabii.
Nabii.
Sauti ya unabii.
Haijavuviwa, imevuviwa na yenyewe.
Ni sauti ya unabii.
Ya, Sauti ya unabii na yenyewe imevuviwa na Roho Mtakatifu.
Hatujui, yani kanukuu.
Ninanukuu.
Yaani mimi nimeandika, nikachukua mafungu ya Biblia nikaweka, nikachukua nukuu za Roho nabii nikaweka. Mimi sina karama ya unabii. Vitabu vya Roho nabii, sisi kama kanisa la Waadventista Sabato tunavyoamini ni vile ambavyo vimeandikwa na Nabii Ellen G. Ndio tunaamini kwamba yeye ndiye Mungu ametupatia kuwa nabii katika kanisa letu. Kwa hiyo nikichukua nukuu humu nikatengeneza kitabu changu mimi, hiyo sio roho ya unabii, ila ni sauti, yani nimetoa humu. Ndio kaka?
Bii yake sasa. Na ili sasa kitumike kanisani, ili sasa hicho kitabu ambacho hata wewe unaweza ukakiandika, Mungu amekujalia umesoma mafunuo na Biblia umeelewa, ili sasa kitabu chako sisi tukitumia kanisani bila wewe kukisambaza, lazima upeleke kwenye mashirika ambayo yanahakiki hicho kitabu ili waone, je, upo sawa na mafundisho ya Kiadventista Sabato? Kwa sababu umeandika, mwisho wa siku ukichukua utauza mtaani. Homa ya dunia kama nilivyosema mtumishi hapa. Unaanza kushtuka hivi ikoje ikoje? Utatamani ujifunze, lazima utafanyaje? Utanunua. Lakini kumbe mule ndani umefanyaje? Umepotosha. Kwa hiyo kanisa la Waadventista Sabato linaamini sehemu mbili tu ambazo kitabu kikitoka ndiyo sahihi. Ya kwanza ni UPH pale Morogoro Ufunuo, ya pili ni hapa Kibidula. Kwa hiyo ukichukua kitabu kama hakina hiyo chapa, basi hicho kitabu kwa kanisa letu sisi hawakiruhusu, kwa sababu mwisho wa siku kuna mafundisho ndani. Ni kweli unakuta chapa na maelezo ya nje ni mazuri, ila ndani kuna mafundisho ambayo yatakupotosha. Kwa hiyo unaweza kununua kile kitabu, ni kweli mtu akavuviwa na Roho Mtakatifu, lakini je, hao wahakiki wa vitabu wamehakiki? Kwa hiyo ndio maana nashauriwa uruhusu kukatazwa. Hata leo unaweza kuandika kitabu ila peleka Kibidula ama peleka pale Ufunuo Publishing House. Wakisoma kitabu chako, wakiona kina mafundisho mema, ndo wanakitoa, wanakisambaza kwamba jamani, hii kitabu ambao ni wa kwanza ni wainjilisti. Jamani, kitabu hiki ni kizuri, mkipeleke sokoni watu wajifunze mjue Mungu. Swali la pili ni kwamba hayo ni maelekezo ambayo hicho kitabu mtumishi hicho kisoma wameshauri, sio ni amri. Jamani, sasa mwanzoni kama tulimfuatilia wiki iliyopita alisema tunaenda kwenye makambi ili kurudisha ile sura ya nani? Ya Mungu. Hasa Mungu ana sura gani? Aliwapa nini Adamu na Hawa? Kwa hiyo unakuta chakula cha mwanzo kilikuwa sio nyama. Nyama ni baada ya mwanadamu sasa kuwa na hizo tamaa na kadhalika. Mungu akaona haina shida ale, lakini nyama ina madhara, na ndio maana hata sisi sambamba na Mungu kuturuhusu kula nyama, bado atuwekea limit. Akasema hawa msile, kwa sababu najua hizi mkila kidogo hamtaishi sana, ila mtakufa, ila kidogo siku zitasogea. Lakini mkila hivi vyakula kwenu nyinyi vitaletea nini? Madhara. Kwa hiyo ushauri ni vema sana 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 kurudi kwenye ile Edeni. Ndio maana kwenye ile somo wamesema tule matunda na kadhalika. Kwa hiyo sio kila nyama ni dhambi. Mungu si anasema tule. Lakini sasa ili afya yako izidi kuwa imara, wanashauri. Kwa hata masomo yanafundishwa, wanaelekeza, mbona hadi hizi somo tunaambiwa, lakini kuna wanaokunywa, lakini kuna madhara. Ila madhara sisi hatuelewi mpaka mtu akija pale akishuhudia, jamani nilikunywa Pepsi Mirinda, kilichonitokea ni hiki na hiki. Ndio utasema kumbe ni kweli. Yaani nilikula nyama, nilivyoenda kupima nikajua huu ugonjwa nilioupata umesababishwa na kula nyama. Ndio tutaelewa. Lakini vinginevyo tunaona mbona wanatunyima riziki, nyama uache kula. Kwa nini makambi yasiwe na nyama? Tena hiyo mada ukianzisha ni ugomvi. Kwa nini? Kwa hiyo ni kwamba wameshauri hayo masomo na waandishi mbalimbali kwamba jamani, kama tunarudia ile Eden ya mwanzo, basi turudi kwenye Eden ya mwanzo. Vyakula vya kujenga mwili ni hivi na hivi na hivi. Hivi vingine tunatamani kula lakini vina madhara, sio vizuri. Lakini ukila sio kwamba Dhambi. Asante.
Swali nyongeza.
Sitakiwa hivi kama nimeridhika na
Ah, sawa.
Sasa kwa kuwa wamesema hivi vitabu vipitishwe na TAP ya, lakini kwa mfano kuna kitabu kilikuwa kinaitwa Homa ya Dunia,
Mm. Mm.
kilipitishwa na chenyewe na kanisa la Waadventista wa Sabato likawa linakitumia, lakini bahati mbaya mwandishi wake alipoasi kikazuiwa kisiendelee kutumika.
Mm.
Nafikiri mnamfahamu mwandishi wake alikuwa Bwana Nyagore. Sasa kile kitabu chake mpaka leo hakionekani madukani. Sasa mimi swali langu lilikuwa hapa kwamba ina maana huyo mtu kama ameasi na kitabu kimeasi, na kama TAP wamepitisha, wamepitishaje kitu ambacho baadaye wanakuja kukifungia? Na ndio maana mimi nilikuwa nauliza kwamba ina maana watu tunapowaambia roho ya unabii imeongozwa na Roho Mtakatifu, yaani nawaaminisha watu. Je, hicho kilichobadilisha, mbona Biblia haibadiliki? Kwamba hatujawahi ona kuna Biblia labda zijaitengenezwa baadaye amri zimegeuzwa au wamesema hizi msitumie. Haya machapisho mimi ndo na mashaka yangu, kwa sababu kuna vitabu kama Mungu katika Historia, unakuta nasema mwandishi ni Hans. Sasa baadaye yule bwana akiasi na chenyewe kinafungiwa. Sasa mimi nataka tuwekane tu vizuri hapo, namna ya vitabu vyetu, namna ya matumizi yake. Kama aidha tunakubaliana kwamba sisi roho ya unabii ni kitabu kilichoandikwa na Mama Ellen G. White, iwe koma hapo to.
Jamani, kuna mwingine? Ndio.
Na kinachokuja kuwa kigumu kwamba yani kitabu moja kwa moja kitoke kile kilichoandikwa na Mama Ellen G. White imekuwa ngumu kwa sababu vinafasiriwa na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo zile fasiri nazo ukifuatilia utakuta kuna baadhi ya vitu vimeelezwa kiundani, yani vinatolewa kwa matoleo. Toleo hili utakuta kimeeleza kiundani, yani wanasema kwamba kwa kadri wanavyosoma ndivyo wanavyojua lugha aliyotumia halisi. Kwa hiyo wakati fulani unakuta kuna kitabu hakijaeleza vizuri, kwa hiyo ndio maana wanatoa matoleo mengi. Ndio maana kuna ile Tumaini, zamani ilikuwa inaitwaje? Tumaini Kuu sijui nini nini, baadaye wakabadilisha jina, si ndivyo? Lakini chenyewe ni kile kile kile, lakini ujumbe mle ndani wameongeza. Kwa hiyo ndio maana leo hii unakuta kwamba wakati fulani tunafikiwa kwa namna tofauti tofauti, na ndio maana sasa na waandishi wengine wanadondoa, yani wanatoa dondoo, ndio maana wanasemanga dondoo, maana yake wamechukua toka kipande kadogo wameingizia kwenye vitabu vyao, ili ndio hivyo mnavyosema vitabu vingine ambavyo kimsingi anasema kwamba havijavuviwa na roho nani, ila kwa namna mimi ambavyo naona naongezea na dondoo ya Mama White, lakini kimsingi niliandika ni nani? Ni mimi. Kwa hiyo tukisema tufuatilie original yake kwamba alichoandika Mama White kiliandikwa kwa lugha isiyo ya Tanzania.
Asante kwa nyongeza nzuri. Mungu akubariki. Ndio kaka.
Yaani swali ambalo ameuliza hapa babu ni swali zuri sana na ambalo inatakiwa kweli uchunguzi ufanyike. Kwa sababu gani? Mimi hicho kitabu sikuwepo na sikifahamu, najua wenzetu wa zamani wanaelewa. Kama ni kweli huyu jamaa aliandika kitabu akakipeleka Kibidula ama UPH, wakaridhia kwamba kinafaa kwa mafundisho, alafu yule jamaa baada ya muda amekengeuka, ameasi, wakizuie kitabu, wameona nini? Ama kuna issue gani? Ama kuna tatizo gani kwamba walikosea kukihakiki, kukihariri ama ni nini? Kwa mimi naona hilo swali hilo hasa mlengwa ni wale wale waliopitisha.
Asante. Mimi sina majibu wala sidhani kama kuna mtu ana majibu hapa kwamba kwa nini mimi sikuwepo enzi hizo mfano. Kwa
Lakini wanaofahamu kitabu cha Homa ya Dunia.
nishawahi kuisikia, nishawahi kuisikia, sijai hata kuisoma. Ila sasa hayo unaosema tunasikia hapa, kwa mimi sina majibu. Au mzee wakati kuna majibu kwa hili?
Hata yakiwepo itakuwa kama ya Sio halisia. Kwa sababu kwa nini sio halisia? Kwamba labda niende moja kwa moja, kwa nini kanisa lizuie tena kile kitabu wakati kilikuwa kimekubaliwa? Na maana kwamba mara ya kwanza kimetokea, kimehakikiwa kwamba yale yaliyosema ni halisi kutokana na mafundisho ya kanisa. Ila sasa yule mtoa mada sasa ye mwenyewe alilisema vizuri kanisa, si ndio? Sasa leo tena amegeuka kulisema vibaya nini kanisa. Kwa hiyo tunaanza kutilia mashaka tangu zamani kwamba yawezekana tulikipitisha ndio kile kitabu au ujumbe wake tu, kwa sababu mahubiri yake tulisikia na watu wengi waliongoka, si ndio? Sasa je, ina maana leo tuseme kwamba kupitia yale mafundisho yake tuseme kwamba alipotosha watu? Watu walimjua Yesu, si ndio? Ila sasa aliyeasi ni yeye. Kwa na ujumbe wake ule tunautilia mashaka usiendelee kusambaa kwa wengine kwa sababu ya kile alicho, kwa sababu kama alikuwa kwenye nuru, sasa ametoka tena kwenye nuru, anaingiza, anaongoza kingine, anaendesha kingine. Alafu tena kitabu kile kile unachukua unampa mtu, nasema kwamba hiki alisema mtumishi fulani ambaye ameasi, tutakuwa tunachanganya kanisa kwa uelewa wangu mimi.
Maana yake sasa tukubaliane kwamba kumbe idara tunazosema zinapitisha zaweza kupitisha kitu ambacho baadaye zikakifungia idara hiyo hiyo.
Sawa, sasa
Yeah.
Kwa hiyo sasa tubaki na lipi kwamba kitabu kipi ambacho kiaminike. Ndio maana mwanzo nilisema Roho ya Unabii ni vitabu ambavyo kwa mujibu wa maelezo ya mtumishi kwamba vimeandikwa na Ellen G. White, si ndio? Sasa ina maana tuviamini hivyo basi.
jamani,
Ndio maana wanasemaje, ukweli unafanya nini? Unaibuka. Nyagoli aliandika nyaraka, ni kweli ziliinua sana kanisa na alieleza homa ya dunia, mambo yatakayoujia ulimwengu huu baadaye. Lakini huyu huyu Nyagoli akageuka. Sasa kama amekengeuka, analisema vibaya kanisa na yeye ametoka nje ya kanisa, je, mtaendelea kuwahubiri wengine kupitia kitabu cha homa ya dunia? Si hamna, bado kanisa litapotea tu.
Sawa, sasa mada hapa, msiende huko. Msiende huko. Hiyo ipo nje ya uwezo wetu kwa kweli. Kwamba kwa nini walifungia kitabu? Hiyo iko nje ya uwezo wetu kufahamu. Tutasema mengi hapa, hatimaye tutafanyaje? Tutakosea, si ndio? Issue hapa ni makambi. Nini? Makambi. Ndio mzee.
Mi labda unajua hata haya magawanyiko ya kanisa la Waadventista wa Sabato inatokana na vitabu vya nini? Vya Roho ya Unabii. Hapo nimeona unasoma nyama hairuhusiwi kwenye kambi. Sasa huyu aliyoruhusu wachukue ng'ombe mbili kule wakale makambi ni nani? Huku hicho kinakataa, ina maana hapo hamjasoma.
Sawa, sasa mwanzoni Sabato iliyopita nimesema kwamba Mungu anataka kurejesha tabia gani? Tabia yake, si ndio?
Amina.
Yaani Mungu anataka arejeshe ile tabia iliyopotea. Yaani sisi hapa tumekusanyika hapa, lengo kubwa ni tabia ya Mungu ifanyeje? Irudi ndani yetu. Sawa jamani? Sasa tabia ya Mungu inarudi vipi? Ni lazima tuijenge hapa duniani. Hili swala la chakula, kwa nini nabii wa Mungu amesema hivyo? Ni kwa sababu tunajitayarisha kwenda wapi? Mbinguni. Au kuna mtu ana mpango wa kubaki hapa? Hamna mtu mwenye mpango wa kubaki hapa, si ndio? Sasa tabia ya Mungu kabla ya Adamu na Eva kuasi ilikuwa ni njema, si ndio? Pale kwenye bustani ya Edeni, kabla ya Adamu na Eva kuasi, walikuwa wanatumia chakula jamii ya matunda na nini? Matunda na mbegu mbegu, sawa, na miti.
Walikuwa hawatumii mazao ya nyama. Sasa lengo la Mungu ni aturudishe Edeni. Aturudishe wapi? Edeni. Sasa anaturudisha vipi Edeni? Ni lazima tabia yake ambayo ilikuwepo pale Edeni kwa Adamu na Hawa tuweze kuijenga hapa duniani. Na tulijifunza kwamba sikukuu ya vibanda ni kivuli, ni mfano wa sikukuu ambayo itafanyika wapi? Mbinguni. Tusome Ufunuo wa sura ya 7. Ufunuo sura ya 7. Ufunuo sura ya 7 na ile fungu la 9. Ufunuo 7:9.
Inasema kichwa kikubwa kinasema umati wa watu kutoka kila taifa. Baada ya hayo nikaona, natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo. Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao.
Asante. Wana matawi ya mitende mikononi mwao.
Wow.
Ili agizo la kuwa na matawi ya mitende mikononi ilitolewa kwenye sikukuu za vibanda. Kwa nini? Kwa sababu sikukuu ya vibanda ilikuwa ni mfano, ni kivuli cha wale watakaoingia kwenye kambi la mbinguni. Kwa kwenye kambi la mbinguni watakaoenda wanatakiwa wawe na tabia ya nani? Ya Mungu. Sasa kwenye kambi la mbinguni pale inatakiwa turudie chakula cha asili. Chakula gani? Kile ambacho Adamu na Hawa walifanyeje?
Walikuwa.
Walipewa. Ndio maana nabii wa Mungu akasisitiza kwamba kwenye makambi yetu haya chakula kiwe kizuri, cha kufanyeje? Cha kupendeza. Lakini pia akasema na isiwepo na jamii yoyote ya nini? Ya nyama. Kwa nini? Kwa sababu tunajiandaa kwenda kuishi wapi? Eden. Ambapo pale Edeni hakuna mnyama atakayechinjwa, si ndio? Au Adamu na Hawa walipokuwa pale Eden walichinja mnyama? Hawakuchinja, si ndio? Kwa maana yake kipindi hiki ambacho Mungu ametoa kwa ajili ya wewe na mimi kutengeneza tabia yake, inatakiwa tuanze kufanya mazoezi ya kwenda wapi? Mbinguni, kimwili na kiroho pia. Kwa hiyo isitutie wasiwasi kuhusu hilo jambo. Sisi kinachotakiwa tuhakikishe yale ambayo yako ndani ya uwezo wetu tunayafanya ili tujiandae kwenda wapi? Kwenda mbinguni. Nadhani itakuwa imeeleweka.
Na swali lingine hapo, nimeona imekuwepo hiyo nyama, ikakuwepo mtu anapokandika kwenye kambi, iwe ni familia au nyumba au
Ndio. Familia, baba, mama, watoto, mahema yao yapangike kwa familia, kwamba hii ni familia ya mzee Mwaliaji. Kwa hiyo kunakuwa kuna hema ya baba na mama, kunakuwa kuna hema ya watoto. Yamepangika kifamilia hivi. Familia ya fulani, familia ya fulani, familia ya fulani.
Sasa mbona hilo halipo? Mbona hilo halipo?
Ndio maana Mungu ameruhusu tuweze kujifunza. Ili wale ambao tunaenda kwenye nani kule kwenye mabaraza ya kwenye kamati zile tutoe shauri hizo. Kuna mwingine? Ndio.
Ngoja anze kwanza.
Ngoja.
Mimi ninachosema kwamba kwa mfano pale Mafinga ni tofauti na mazingira mengine, si Maisha ya kambi, kimsingi kambi lilitakiwa lisifanyike mjini kama ambavyo linafanyika leo hii, ila sasa tunafanya mjini. Huwezi ukasema kila mtu hapa akajijengee kabanda kake, eneo lenyewe lile halitoshi. Kwa hiyo kutokana na ufinyu wa eneo ndio maana sababu za msingi zipo.
Lakini pia jambo lingine, kila muda una nyakati zinakwenda zinabadilika, hususan ukiangalia hata utaratibu wa namna ya sikukuu zilizoainishwa hapo, si vile ambavyo zinafanyika kama walivyokuwa wanafanya kipindi cha nyuma. Sasa wakati fulani unakuta kuna matawi ya mitende. Sasa sijajua sisi tunavyoenda tunaendaga kukaa tunakuta hamna. Kwanza na yenyewe sijui tutayapata wapi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba ishu ya makambi kwamba tuende kama kwa kipindi, kwa wakati uliopo. Tusiseme kwa sababu kitu hiki aidha kipo au hakipo. Na ndio maana ukuta kuna kitu kinaitwa Pasaka. Wenzetu walisherehekea Pasaka, sisi tukaita meza ya Bwana. Lakini ukija kufuatilia kwenye mfumo sasa halisi, tafsiri ni hii, ila Myahudi ukimwambia meza ya Bwana na kukuambia we muasi, umwambie Pasaka, kitu ambacho sisi tukisema Pasaka wewe utasherehekea mwezi wa 4. Kwa hiyo ndio hivyo kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo sasa tunayafanya kulingana na kizazi kilivyo.
Asante jamani, mimi nimemaliza. Kuna mtu ana jambo la kusema? Ndio.
Mimi narudi kwenye meza ya Bwana. Kiuhalisia haina mpaka. Kama unapenda Pasaka unaweza ukaifanya ukala meza ya Bwana mwezi wa 4. Sijajua kwamba inakataliwa. Wao ndio maana ilibadilika baada ya Kristo, kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wanakwenda na pombe na kila kitu wamepeleka pale kwenye sikukuu ya vibanda, lakini leo hii huwezi ukaenda na pombe.
Pombe,
Nilisoma kabisa Agano la Kale kabisa, walienda wanashangilia, wako na vinywaji kabisa. Ndio maana
divai au pombe.
vinywaji sasa, kinywaji kilikuwa ni maji, hamna. Tusome vizuri Agano la Kale, badilike na ujinga. Kwa vile
Sawa sisi.
tukirudi kabisa tukafanya kama walivyofanya wale kwa kipindi hiki itakuwa ni ngumu, lakini nyama, lengo la nyama kuzuia ni lengo la kutaka tuokolewe, kwa sababu walifundisha taratibu taratibu, na si tukawa tumeshika sana kwa Nuhu kwamba Nuhu baada ya kutolewa aliambia afanye nini? Achinje ale. Lakini kwa mfumo wa sasa mimi napenda kushukuru tu kwamba asante Mungu atusaidie kwa ulaji wa nyama.
Sawa basi, Bwana bariki. Mzee, nimetoa kama yalivyo. Sijapepesa. Kwa sababu kuna sehemu nimesema hapo, hemu hapa ngoja nifunike. Kwa mfano ile issue ya kukambika ile, tushauri wenzetu tukambike wote. Sio baba unalala kwenye 6 kwa 6, sisi tunaumia mbavu. Tukambike wote kwa lengo la kuzidi kutiana moyo. Basi Bwana bariki neno hili katika jina lake Yesu Kristo, amina. Tusimame tuimbe wimbo namba 127. Kiongozi wa kwaya, kiongozi wa muziki.
Nionapo amani Nionapo shida, kwa hali zote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu, huwekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. E Bwana, himiza siku ya kuja, panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Basi yeyote ambaye anawiwa kuomba aombe.
Baba yetu na Mungu wetu, asante mfalme wa amani, asante kwa ajili ya somo ambalo tumejifunza jioni hii. Baba, tumeona namna ya kuwa kwenye sikukuu ya vibanda, tumeona namna ya kuishi kwalo kwa ajili ya maisha yetu wenyewe. Baba mwema, mtumishi wako amefundisha namna ya vyakula. Tusaidie Baba mwema, tusingefuata mambo ya dunia hii. Bariki kila mmoja itakapofika kubadilika kwa ajili ya ujio wako. Baba, katusaidie tufatane nao, tufanane na wewe Mungu jinsi ulivyo na unavyotaka tuishi. Bariki kambi hilo ambalo liko mbele yetu. Bariki wachungaji watakaokusanyika kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutulisha. Na pia Mungu wetu, himiza kila moyo, watoto wetu, vijana wetu na watu wazima, tukaweze kukusanyika kwa pamoja kwa ajili ya kutua mizigo tuliyo nayo. Baba mwema, asante. Mbariki mwalimu. Tunanyamaza na kuweka mbele vipindi ambavyo vinaendelea. Ninaomba hivi na kuamini kupitia jina lako Yesu, amina.
Basi mbarikiwe. Sasa tusiondoke tu na wanyama, hata na kuhudhuria, sawa? Barikiwe. Mzee, karibu.